Ya Roho Mtakatifu ndiyo ambayo inaleta mgeuko wa maisha. Pumzi ya Roho Mtakatifu sio kingine, sio sala zote mnazozijua nyie. Hakuna sala inayoweza kuleta mgeuko wa maisha, haipo kama hakuna Roho Mtakatifu. Hakuna maombezi yanaweza kuleta mgeuko kwenye maisha ya mtu kama hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwepo mahali, ndio matendo ya miujiza yanaanza kuonekana. Unaona, aliyekuja ana hofu, ana huzuni, ana changamoto, huyo mtu anafika kanisani, anahudumiwa, anarudi akiwa ana furaha na tumaini limerudi ndani yake. Huyo ndo anaitwa Roho Mtakatifu, Roho wa faraja. Isaya sura 61. Hey. Watu wamekosa hii pumzi inaitwa Roho Mtakatifu, na ndio maana hawana matumaini. Pamoja na kwamba wana makanisa, lakini matumaini hawana. Pamoja na kwamba wana nyumba za ibada, lakini bado wanateswa na mapepo, bado wanateswa na magonjwa, bado hawana majibu kwenye maeneo fulani ya maisha yao. Isaya sura 61 mstari wa kwanza. Sikiliza sasa hapa kwa makini. Biblia inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sikiliza, sikiliza, eneo lolote la ibada au mahali popote inafanyika ibada, kama hakuna hizi kazi za Roho Mtakatifu, pale ni kusanyikano la watu waliokufa, ni mifupa mikavu isiyo na tumaini. Iko hivyo. Mtu anakwambia mimi na kanisa langu, mimi na dini yangu. Ile dini imeondoa hofu ya kifo? Ile dini imeondoa ugonjwa? Shida sio kuwa na dini, shida ile dini imekuondolea ugonjwa. Shida sio kuwa na mchungaji. Yule mchungaji ana neema ya Mungu ya kuondoa magonjwa. Shida sio kuwa na padri. Yule padri anawasaidia, magonjwa yanaondoka, ndoa zinarudi, au ndo matatizo yanaongezeka. Kama hakuna kinachotokea, maana yake ni nini? Pumzi hamna, kazi za Roho Mtakatifu hazipo. Na kwa hiyo kama hazipo, ila hilo kusanyikano la ibada ni mifupa mikavu, hakuna matumaini. Kwa sababu kazi za Roho wa Bwana ni kuleta faraja. Anasema kuwaganga moyo wale waliovunjika. Mimi nitalipenda kanisa ambalo mtu anasema nimeenda kanisani, baada ya kutoka kanisani nimerudi nikiwa nina changamko ndani ya roho yangu. Baada ya kutoka kanisani nimerudi kutoka kanisani nikiwa nina amani. Hata kama unajua mume wako ni mkali atakupiga tena, lakini umetoka kanisani una amani. Hapo nitakwambia ulienda kuabudu kwenye kanisa lenye pumzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Lakini unaenda na matatizo yako unarudi nayo. Una miaka 20 sasa, unasema hii ni dini yetu, nimezaliwa huko, nimekulia kwenye hii dini, nimepata kipaimara kwenye hii dini, lakini bado ni mzinzi, hauachi dhambi. Maanake pale hakuna nguvu ya kuleta mgeuko, hakuna nguvu ya kuleta mabadiliko. Wengi wanamkiri Yesu lakini hawamkiri Roho Mtakatifu. Hayo ni makosa makubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine, ni msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi alikuja baada ya Yesu kuondoka. Yesu alipoondoka, Roho Mtakatifu ndo akaletwa kwetu. Roho Mtakatifu alipoletwa kwetu ndo anazifanya kazi za Yesu. Manake Roho Mtakatifu akikosekana kwenye kanisa fulani, manake mwendelezo wa kazi za Yesu umekosekana kwenye hilo kanisa. Roho Mtakatifu akikosekana kwenye msikiti fulani, manake ule msikiti umezikosa kazi au na mwendelezo wa kazi za Yesu alizozianza Yesu. Hawa mabuda wakimkosa Roho Mtakatifu wamekosa kazi alizokuwa akizifanya Yesu za kuponya, za kufariji, za kuganga moyo.
Za kufungua waliokuwa wamefungwa. Unaona watu waliokuwa wana vifafa, watu waliokuwa wameparalyze, waliokuwa wamepooza. Na yule mwanamke pia mwenye, Biblia inasema mwanamke mwenye tatizo la kutoka damu. Biblia inasema lile tatizo lilikuwa ni msiba. Baada ya kukamata pindo la Yesu, tunaona Yesu anamwambia mwanamke, jipe moyo kwa sababu msiba wako umekutoka. Huyu mama alikuwa anatembea, yamkini anaenda kwenye nyumba za ibada na anatoka, lakini Mungu anaona, Yesu anaona huyu ni msiba. Huyu mama anatembea na msiba ndani, hana faraja. Lakini nashangaza, anakutana na waandishi wa Mafarisayo, hawajawahi kumsaidia. Anakutana na Masadukayo, hawajawahi kumsaidia. Anakutana na makuhani, hawajawahi kumsaidia. Lakini Yesu mwenye Roho Mtakatifu amekutana na yule mwanamke. Yule mwanamke anashika tu pindo hivi, amepona. Hey! Haya. Laiti ungenielewa. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. After malizia hapo. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Nataka nikuoneshe na nataka nikusaidie ili ukipata nyumba ya ibada yenye hizi sifa, basi umepata nyumba ya ibada kweli. Lakini hizi zingine ni lifti tu. Ni lifti tu. Watu wanasubiria kuingia jehanamu ya moto. Sababu ukosefu wa Roho Mtakatifu ni ukosefu wa pumzi. Maanake nini? Watu wamekosa uzima wa milele. Na hawa watu hawawezi kurithi ufalme wa Mungu kwa sababu wamekosa pumzi, kitu cha muhimu sana ambacho ndo kiungo cha kwanza cha kumsaidia mtu kuirithi mbingu. Haya, tunaona Yesu naye anaongea. Yesu sasa huyu ambao yamkini wengine wameanzisha dini kwa sababu yake, ndio yeye anaongea sasa hapa. Manake kama yeye ndiye aliyeanzisha Ukristo, basi ukiona Wakristo wanaabudu halafu kuna mambo yaliyotajwa hapa hayatokei, hawa wamechanganya mambo. Yaani ukiona haya yaliyoko hapa hayatokei kwenye nyumba fulani ya ibada, hiyo nyumba ya ibada inawapotezea muda. Hiyo nyumba ya ibada mmekalishwa tu hapo, mmekusanywa kama nyanya, mmerundikwa tu, lakini hakuna faida. Hey, haleluya. Anasema hivi Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Manake kama nyumba fulani ya ibada pepo hawalipuki, yani watu hawatolewi pepo, watu wana vifungo vya kipepo vimewashikilia, lakini huoni watu wakihudumiwa. Watu wanaenda tu kanisani wapole, wanafanya sala zao kistaarabu, hakuna chochote kinachoonekana, hakuna udhihirisho, hata kile kinani basi hata pepo basi achokonolewe, hata ule moshi wa kumtoa nyoka pangoni hakuna. Hiyo nyumba ya ibada inawapotezea muda.